Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana, mtu wa Mungu, mahala popote ulipo unaponisikiliza na kunifuatilia. Ni imani yangu na tumaini langu kubwa kwamba u mzima wa afya kwa neema ya Yesu Kristo, sawa sana ahadi yake, kwa maana amesema atatulinda, atatuonekania kila tunapoliita jina lake. Na sisi huku tuliko tu wazima wa afya, tunaendelea vizuri, tunaendelea kumtukuza Mungu. Nitakuonyesha wachungaji wa shetani. Nitakuonyesha wachungaji wa shetani, na yawezekana wawili kati yao ndo hao na wajue hilo eneo lako ambalo unaliishi. Yawezekana wawili wako katika hilo eneo ambalo unaliishi. Wachungaji wa shetani nitakuonyesha na utawaona wachungaji wanaoongozwa na shetani, na ndicho nitakachokiongea katika video hii. Kuna picha kadhaa ambazo nitakuwekea, zinaweza zikawa mbili au tatu, nitakuwekea ndani ya video hii, na hizo picha ninaamini kwa msaada wa Roho Mtakatifu zitatusaidia mimi na wewe kuelewa angalau kile ambacho kinatendeka katika ulimwengu wa roho tusichoweza kukiona sisi. Na jambo hili limekuwa sababu kubwa ya ubishi mwingi kutokea kati yetu sisi watumishi wa Mungu, kati yetu sisi wa Kristo, kati yetu sisi ambao tunajiandaa kwenda mbinguni. Ubishi unakujaje? Ubishi unakuja pale ambapo mtu fulani anapoliona jambo fulani katika roho, anapolileta jambo hilo kwa watu ambao wao hilo jambo hawajaliona katika roho, wasipokuwa na neema ya Mungu kuwaelewesha kwa urahisi, panatokea na mvutano sana. Ndio maana unaona makanisani mchungaji huyu anasema na kufundisha jambo hili sio zuri, lakini mchungaji mwingine huyu anasema hilo jambo ni zuri. Mchungaji huyu anasema hilo jambo ni zuri, lakini utumike ama ulifanye kwa kiasi. Mwingine anasema hili jambo halihitaji hata kiasi, yaani asili yake ni baya. Kwa hiyo unakuta mvutano, mvutano, mvutano. Tatizo na lenyewe linakuja hapo. Mchungaji au Mkristo anayetembea katika roho ana namna yake ya kuelewa mambo na kuyaamua mambo mengine, na mchungaji au Mkristo anayetembea katika uelewa wa kawaida bila kuingia sana rohoni ana namna yake naye pia ya kuona mambo, kuyaelewa, lakini pia na kuyachukulia maamuzi. Kabla hatujaenda mbali sana, ngoja tuombe angalau tumkaribishe Roho Mtakatifu ili aweke muunganiko kati ya maneno yangu na masikio yako pamoja na ufahamu wako. Asante Mtakatifu Mungu wetu, neema ina wewe Bwana. Ulisema wameneemeka wale ambao wamepokea hekima yako, kwa maana hekima yako Bwana ndiyo inayotupa ufunguo na kibali cha kuona uso wako. Tunalika Roho yako Mtakatifu aweke muunganiko kati ya maneno yatokayo katika kinywa cha mtumishi wako na sikio la huyu anayenisikia. Bwana wetu, wezesha maneno haya yapate kibali ndani ya ufahamu wake na kuleta mabadiliko yaliyochanya. Kwa jina lako Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Kabla sijakuwekea picha hizi, naomba niongee maneno mawili tu, alafu nitakuwekea picha, na baada ya hapo tutakuja kuongea kidogo, alafu tunamaliza. Video yetu ni fupi sana. Neno la kwanza katika maneno mawili ambayo nataka niongee kabla sijaweka picha hizi, naomba ujue kwamba Mungu Baba yetu aliye mbinguni anahitaji watu na anahitaji kutumika na watu ili kutimiza makusudi yake. Hilo la kwanza ulijue. Narudia, Mungu aliye mbinguni, Baba yetu, Muumba wa mbingu na nchi, anahitaji watu, anahitaji kutumika na watu ili kutimiza kusudi lake ndani ya dunia hii. Pamoja na kwamba Mungu anaweza kuyafanya mambo yote yeye kama apendavyo, na yakatimia katika viwango na ubora anaotaka yeye bila kumhusisha mwanadamu. Ana uwezo huo, ila kwa utaratibu aliyojiwekea yeye mwenyewe. Amejiwekea utaratibu wa kwamba mambo ya hapa duniani basi atumie pia wanadamu ili kutimiza yale anayotaka atimie kwao wao wanadamu wenyewe. Kwa hiyo kwa kuwa Mungu anamhitaji mwanadamu ili kutimiza makusudi yake ndani ya dunia, hasa yanayomhusu mwanadamu, na Ibilisi na yeye hivyo hivyo ndivyo alivyo. Kwa maana Ibilisi hafanyi mambo yake mapya. Mara zote ana ile kanuni ya kukopi kwa Mungu, yani ana ile kanuni ya kukap kwa Mungu, yani Mungu anafanya hivi na yeye anafanya hivyo hivyo. Kwa lugha nyingine, sina wasiwasi kukuambia kwamba shetani hana original. Yaani shetani hana kitu chake ambacho yani yeye, yani cha kwake kwake cha kipekee sana, labda uongo, kwa sababu yeye anaitwa baba wa uongo. Baba wa uongo maana yake nini? Yeye ndiye mwanzilishi wa uongo, na kwa kuwa uongo ndio uliyezaa dhambi zote, ndio maana sasa yeye ndo anakuwa baba wa dhambi. Ila Biblia haikumuita baba wa dhambi, Biblia ilimuita baba wa uongo. Ina maana muasisi wa uongo. Na kwa sababu dhambi zote, narudia, na kwa sababu dhambi zote zilianzishwa na dhambi ya uongo, uongo ukaleta uasi, uongo ukaleta chuki na dhambi zingine zote, ndio maana yeye ndio mwanzilishi wa hivyo vyote. Amina. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo kwa kuwa Mungu anahitaji wanadamu ili kutekeleza mambo ya wanadamu duniani, na shetani naye pia anatumia wanadamu ili kutekeleza makusudi yake kwa wanadamu hapa duniani. Hawa wanadamu wanaotumiwa na Mungu hawa hawana utofauti wa muonekano na wanadamu wanaotumiwa na shetani. Wote wanaonekana sawasawa, na hauwezi kutofautisha kwa kuangalia ukasema huyu kwa muonekano huu, kwa rangi hii, kwa kuvaa huku au kwa kuongea huku, huyu sasa huyu ndio wa shetani na huyu ndio wa Mungu. Lakini ukifika mahala kuanza kuwatofautisha hivyo sasa, maana yake ni wale ambao wameshajiprint out, yaani wao wameshajithibitisha hadharani na kutaka watambulike hivyo upande waliko, ila wakikaa kimya wakute sehemu kwa muonekano sio rahisi, labda unaweza wagundua kama kila mmoja ameamua aonekane sasa sawa sawa na vile ambavyo master au bwana wake anamtaka awe, hapo ndivyo unaweza ukawagundua. Kwa hiyo wote wanadamu tunatumiwa na Mungu, wote wanadamu tunatumiwa na shetani. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nataka ulifahamu kabla sijakuwekea picha. Lakini jambo la pili ambalo nataka ulifahamu hapa ni kwamba mwanadamu ambaye Mungu anataka arithi ufalme wa milele, ina maana Mungu anataka mwanadamu aishi ufalme au uzima wa milele katika ufalme wake yeye Mungu. Ni huyo huyo mwanadamu pia ndiye shetani anamtaka aende naye motoni. Sasa hapo ndipo uelewe vita kubwa iliyopo kati ya Mungu na shetani au Yesu na shetani. Pambano lao sio lingine, pambano lao ni mwanadamu. Kama vile ambavyo unaweza ukaona nchi mbili zinapigana, zinapigania nini? Utajiri uliopo sehemu fulani. Zinapigania nini? Mali zilizopo sehemu fulani. Zinapigania nini? Mipaka ya eneo fulani. Hawa hili ni eneo letu, hawa hili ni eneo letu. Vita vinazuka pale. Sasa kwa suala la hizi falme mbili, ufalme wa Yesu Kristo na ufalme wa shetani, wao pambano lao haliko kwenye ardhi, pambano lao haliko kwenye mali, pambano lao lipo kwa mwanadamu. Ina maana pambano limesimama kwenye mwanadamu. Kila mmoja anataka awin Mwanadamu. Kila mmoja anataka mwanadamu awe wa kwake. Mungu anataka mwanadamu aingie kwenye ufalme wa milele, ufalme wa Mungu. Shetani na yeye pia anataka huyu huyu mwanadamu aende naye wapi? Motoni, moto aliowekewa. Kwa hiyo vita vya Yesu na Ibilisi, kinyang'anyiro au sababu ya vita au kitu anachokigombania si kingine, ni mwanadamu. Ukigundua hapo ndipo uone value, thamani ulionayo wewe mwanadamu mbele za Mungu, thamani ulionayo wewe mwanadamu mbele za Yesu Kristo na mbele ya ikulu yote ya mbinguni. Ukigundua hilo, litakupa nafasi la kujijengea umakini sana unapokuwa duniani kwamba mimi ni wa nani. Mungu akubariki sana. Sasa kwa kuwa Mungu anahitaji kumtumia mwanadamu na shetani naye pia anahitaji kumtumia mwanadamu, na hawa wote wawili wanatumia wanadamu ili kutekeleza makusudi yao. Mungu anatumia wanadamu ili kutimiza mapenzi yake. Shetani hivyo hivyo anatumia mwanadamu ili kutimiza mapenzi yake. Kwa hiyo sasa, katikati yetu sisi wanadamu, haijalishi tunaitwa majina gani, hata kama unaitwa mchungaji, kwa hiyo ujue kwamba wako wachungaji ambao Mungu anawatumia ili kulisha kondoo wake kabisa. Wachungaji wa Mungu wapo wanaotumiwa na Mungu wa mbinguni na Roho Mtakatifu. Hawa wachungaji wapo. Lakini pia wako wachungaji ambao shetani anawatumia, na yeye ni wachungaji wa shetani, anawatumia na yeye ili kuendesha mipango ya shetani hapa duniani, na wote wako hapa hapa duniani. Wachungaji wanaotumiwa na Mungu wako hapa duniani, wachungaji wanaotumiwa na shetani wako hapa duniani. Wote wamejenga na wote wana wafuasi. Sasa leo na hii video imetaka ikuthibitishie sana baadhi ya vitu ambavyo vitakupa picha ili uelewe kwamba hata hawa wachungaji tunaowaona hapa duniani na majengo makubwa, makusanyiko makubwa, wako ambao wameletwa na shetani ili waje kutimiza makusudi ya shetani. Sasa ngoja nikuwekee picha, ngoja nikuwekee picha uone hapo. Angalia hiyo picha unayoiona hapo, ni picha ya kwanza ambayo nimekuwekea uiangalie. Unapoiangalia hapo vizuri, bila shaka unaona hapo kuna kitabu. Utakubaliana na mimi kama na wewe unaona sawasawa na ninavyoona. Unaona hapo kuna kitabu ambacho kimeandikwa Holy Bible. Hicho ni kitabu kimeandikwa Holy Bible, kwa Kiswahili maana yake Biblia Takatifu. Lakini pia ukiangalia kwa chini ya hayo maandishi kuna alama, nembo iko hapo. Hiyo nembo unayoiona hapo, ngoja nikuwekee hiyo nembo kwa ukubwa uione vizuri. Sasa niijaze hapo, ndiyo hiyo hapo. Kwa hiyo hiyo nembo ambayo unaiona kwenye hicho kitabu kilichoandikwa Holy Bible ndiyo hiyo hapo kwa ukubwa wake. Hiyo ni nembo ambayo inawakilisha shetani katika kitengo cha Freemason. Ina maana shetani ana vitengo mbalimbali, kama vile tunavyosema wachawi ni kitengo kingine. Hata hawa Freemason ni kitengo cha shetani mojawapo ambacho nembo yake kubwa ndio hiyo unayoiona hapo. Sasa na hiyo mikono unayoiona hapo, hiyo mikono unayoiona hapo ni mikono sasa ya wachungaji Ambao wao wanatumiwa na shetani kwa ajili ya kuja kuendesha makanisa hapa duniani, kwa ajili ya kuja kuendesha makanisa hapo kwenye jiji lako hapo. Ina maana hapo wanachokifanya ni kitu gani? Wamewekewa hiyo Biblia ambayo wanaita takatifu, sio takatifu kwa maana ya hii ya kwangu mimi ninayoitumia, ni takatifu yao wao. Wanafanya kiapo kwamba hatutasaliti hii Biblia ambayo tumepewa sisi huku kwenda kuifundisha huko duniani. Manake hicho ni kitabu, wanaweka agano, wanaweka mkataba wa kwamba hawataisaliti, watakuja kutekeleza kile ambacho kiko ndani yao, maagano wanaweka na mikataba huko sasa kwetu. Na ukiwaona wote kama walivyo, wamevaa pete. Hizo ni pete ambazo wanapewa. Hizo ni pete ambazo wanapewa, ambazo ndani yake mnakuwa pia nguvu za giza. Sitaki nichanganue sana kuhusiana na hivyo vifaa vidogo vidogo na vingine na vingine, kwa sababu Mungu atanipa neema ya kuvielewa kwa undani na kuja kuviongelea. Lakini Bwana ametaka niongelee ili swala la hawa wachungaji ambao wanatumiwa na shetani. Ndilo jambo ambalo leo na ndani ya video hii Bwana ametaka ni focus niongelee hapa. Kwa hiyo hao wanapotoka kuzimu baada ya kufunga huo mkataba, baada ya kufanya hayo maagano kwamba hawatasaliti hicho kitabu kilichoandikwa hapo, wanakuja duniani. Na wakati mwingine utamwona mchungaji wako ana Biblia, wewe unaiona ni Biblia nzuri, ni Biblia kama ya kwako katika ulimwengu wa nyama, lakini katika roho utakuta ni Biblia ndio hiyo aliyopewa, ila wewe huwezi kuona Biblia hii ya mchungaji ina nini. Wakati mwingine utaona wao watakusaidia uone tu hayo maandishi yaliyoandikwa hapa, Holy Bible, Biblia takatifu, lakini hiyo nembo hiyo sasa wewe utafungwa macho usiione hiyo nembo. Na unakuta hiyo Biblia inampa mchungaji maelekezo kwa eneo hili ambalo Biblia ya Mungu, neno la Mungu linasema hivi, wewe hapa lazima upagusie hivi vya mambo yako. Nao wachungaji wanapokuja ndio hao ambao wana makanisa makubwa, ndio hao ambao unaona miujiza ya ajabu inatokea, ndio hao ambao unaona wanafanya vitu vikubwa mpaka unafika mahala unawaamini. Hebu tusome kitabu cha Marko. Roho wa Mungu ametaka tusome kitabu kimoja hapa hivi. Kwa maana wataondoka makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu, wapate kuwadanganya kama yamkini hata hao wateule. Yako maandiko mengi ambayo labda tungeweza kuyasoma na tunayoweza kuyasoma ambayo yanaongelea kuhusu makristo wa uongo, manabii wa uongo, mitume wa uongo. Ila hili moja ni nzuri kwa sababu limebeba kwanza hao manabii wa uongo na Wakristo. Wote wamesema makristo wa uongo. Kuna tofauti kati ya makristo na Wakristo. Makristo ni watu ambao, makristo sasa ni wale ambao wao wanajifanya kumvaa Yesu na kuonyesha kwamba wao ndio wanamjua Yesu, lakini lengo lao la kumvaa hivyo si kutimiza mapenzi ya Kristo mwenyewe, lakini kutimiza mapenzi ya shetani. Ndio wanaitwa makristo. Manake watu wanaotumia jina la Kristo kwa kusudi la kutekeleza mpango wa Ibilisi ndio wanaitwa makristo. Sasa Wakristo wengi tumekuwa tukidanganywa na miujiza. Wakristo wengi tumekuwa tukidanganywa na yale maajabu yanayotendeka ndani ya ibada za baadhi ya wachungaji. Wakristo wengi tumekuwa tukidanganywa hata na uwingi, idadi ya Wakristo au idadi ya washirika wanaomfuata mchungaji fulani. Unapoona mchungaji fulani ana Wakristo wengi wanaomfuata kwenye ibada zake, Kwa hiyo unaona kwa ule wingi, basi huyu ni wa Mungu. Wakristo wengi wanadanganywa na miujiza hili inayofanyika maishara pale. Wanapoona miujiza watu wanaanguka, wanafanyaje? Huyu ni wa Mungu. Hapana, Biblia inathibitisha kwamba watafanya maishara, watafanya miujiza ili wawadanganye watu, na hata wale wateule. Wateule manake hata wale ambao wameshateuliwa, hata wale ambao tayari wapo sambamba na Mungu kwa ajili ya Mungu mwenyewe ndio wanaitwa wateule. Hata wale ambao ni watumishi wa kweli wa Mungu watadanganywa nao. Sasa ninapokwenda kumalizia, hizi pete unazoziona wamevaa ni nguvu za giza wanazopewa kuja kutekeleza mipango ya shetani duniani. Na ukiwaangalia wachungaji hao utaona na pete kabisa wamevaa. Hao ni wachungaji walio na makanisa makubwa makubwa na maishara, na ni matajiri kweli. Ili ufanikiwe maisha yako ya Ukristo, nikusaidie kitu kimoja. Unahitaji kwanza nguvu yako mwenyewe na jitihada zako wewe kumtafuta Mungu. Wako Wakristo ambao wanaangalia sana maisha au kutegemea sana kile wanachokifanya wachungaji wao, na wanataka waishi yale maisha wanayoona wachungaji fulani wanaishi, na yeye anataka achukue hayo yawe maisha yake. Na bahati mbaya zaidi anataka aishi maisha ya huyo mchungaji, hata kama Mungu hajamwambia huyu umfuate ni mtumishi wangu wa kweli. Yaani anaamua tu. Si kila mchungaji ambaye ana kanisa kubwa, ana Wakristo wengi, anafanya miujiza kwamba ni mchungaji wa Mungu. Shetani anatumia watu ili kutimiza mapenzi yake, kama vile ambavyo Mungu anavyotumia watu ili kutimiza mapenzi yake kwa watu. Watu wengi wameiga wake za wachungaji, kwa sababu mke wa mchungaji anavaa maweaving, manywele bandia, anafanya ma makeup ya ajabu. Kwa hiyo na yeye anaona mbona mama mchungaji anafanya hivyo, ngoja na mimi nifanye, sio dhambi, mbona mama mchungaji anafanya. Una uhakika gani wewe kwamba huyo mme wake amepewa hiyo Holy Bible uliyoiona hapo? Una uhakika gani wewe kama yeye mke wake anatumiwa na hiyo Holy Bible? Kwa sababu yote yanawezekana. Mme akawa katika njia nzuri, lakini mke wake akawa anatumiwa na shetani. Hivi vitu vipo. Na katika video inayofuata nitaongelea hilo swala la utofauti wa mchungaji na mke wa mchungaji. Mkristo mwenzangu, ninamalizia ni kushauri hivi kwamba au kuambiwa mama mchungaji awe role model wako, hilo eneo aliko. Uwe makini sana katika kuvaa kwako, uwe makini sana katika kuabudu kwako, uwe makini sana katika kuamini kwako mtumishi fulani, hasa kwa ajili ya miujiza, hasa kwa ajili ya idadi kubwa ya watu walionao. Shetani anatumia watu na Mungu anatumia watu. Utajuaje huyu ni wa Mungu? Utajuaje huyu ni wa shetani? Uwe na wakati mzuri wa kulisoma neno la Mungu na kumuomba Mungu ili akupe mwongozo uliye sahihi. Ukae kwa mchungaji nani? Ukae kwa Mkristo nani? Ushirikiane na mafundisho yapi? Uyashike mafundisho yapi? Kwa sababu tunaona sisi sote yako mafundisho mengi ambayo yamezuka duniani na yanaongelewa kabisa na watu ambao wanaitwa wachungaji, lakini kwa sababu ya kutokuelewa watu kwamba wachungaji wengine ni washetani, hao wanaokula viapo kuzimu, wanaokula viapo kuzimu kwa shetani ili kuja kutimiza kudanganya watu duniani. Usipoelewa upo kwa mchungaji wa namna hiyo, utakubali kila neno lake na utabaki kuwa mbishi. Hata kama unaambiwa huyo si wa Bwana, utakubali kuwa mbishi. Utakubali kuwa mbishi hata kama unaambiwa hayo mafundisho unayoyashikilia sio sahihi, utabaki kuwa mbishi hivyo hivyo.
Uwe na wakati wa kusoma neno, uwe na wakati wa kuomba, uwe na wakati wa kutafakari mapenzi ya Mungu na wakati wa kufunga. Tafuta uso wa Mungu ili Bwana akuonyeshe njia iliyo sahihi na ubaki sehemu iliyo salama. Mungu anakupenda sana na Mungu anataka urithi ufalme wa mbinguni. Huo ulikuwa ujumbe wangu wa leo ambao nimetaka nigawe na wewe, kwamba shetani ana wachungaji aliowaleta dunia kama Mungu alivyo na wachungaji aliowaleta dunia, na wote hawa wanaongoza watu. Unaongozwa na mchungaji wa aina gani? Hili ndilo swali ambalo ujiulize na ulifanyie kazi. Unaongozwa na mchungaji wa aina gani? Mungu akubariki sana. Uwe na wakati mwema. Tukutane wakati mwingine. Mimi ni Mackems Swedi na ni DC Connect, The Mind Shapers.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.